Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wasikilizaji wote ambao mnatusikiliza katika somo la leo, tena katika masomo yetu ya mfululizo tunayoendelea na uthibitisho wa kitabu cha Ufunuo, kuonyesha jinsi Ufunuo unavyotafsiri mambo yaliyopita au unavyofafanua mambo yaliyopita badala ya kutegemea kwamba yanatuambia mambo tunayoyangojea. Tumekuwa na mfululizo huo, nashukuru kwa wale tunaokwenda pamoja. Leo tutaiangalia sura ya 12 ya Ufunuo. Kama nilivyosema siku zilizopita, nilisema kwamba ninarukaruka sura na nimetangulia na sura ambazo zina maswali mengi, ndizo tunakwenda nazo. Leo tunasoma sura ya 12 ya Ufunuo kuanzia mstari wa kwanza. Sura hii ina mafungu, ina migawanyiko mitatu, lakini sehemu ya kwanza inaanza na mstari wa kwanza mpaka wa tisa, mpaka wa sita. Nasoma katika jina la Bwana. Mstari wa kwanza unasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama, naye akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Kwa sehemu ya kwanza naishia hapo katika mstari wa 6. Maneno haya, maono haya au ufunuo huu alipewa Yohana, anazungumzia ishara kuu ilionekana mbinguni. Kabla ya kuendelea na ufafanuzi, nikueleze, watu wengi wanaposikia neno mbinguni wanadhani ni mbinguni, wanaelekeza macho yao juu mbinguni, mawinguni, kwamba huko juu ndiko kuna mbingu. Nataka tu nikwambie kwamba huko juu unazoziona ni mbingu za mwili. Mungu hakai huko juu nako kuona kwenye mbingu za mwili. Biblia mara zote inapozungumza habari ya mbingu, anakopatikana Mungu ni mbingu za kiroho. Kuna mbingu za kiroho na mbingu za mwili. Unazoziona na huku nakoonyesha kidole juu, hizo ni mbingu za mwili zinazoonekana kwa macho, lakini Mungu anakaa katika mbingu za kiroho. Ishara ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini yake, ndivyo alivyoona Yohana. Mwanamke anayesemwa hapa, wengi wanatoa tafsiri mbalimbali. Nataka nikwambie, mwanamke ambaye amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake taji za nyota 12. Katika Biblia kwenye Agano Jipya, nyota inamaanisha watumishi wa Mungu katika Agano Jipya, lakini katika Agano la Kale Nyota zinawakilisha kabila 12 za Israeli. Nyota 12 za Israeli zinajulikana kama nyota 12. Hizi nyota 12 ilikuwa ni taji ya huyo mwanamke. Nyota 12 zilikuwa ni taji za huyo mwanamke ambaye ni taifa. Taifa la Israeli linaitwa mwanamke aliyekuwa na nyota 12. 12 ni zile kabila, hali ana uchungu wa kuzaa. Taifa la Israeli lilikuwa na ahadi ya kumpokea Masihi, kumpokea Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Walikuwa na subira wakingojea Yesu Masihi atakuja kuwakomboa. Walichoka na utumwa, walichoka na kudharauliwa, walichoka na utawala wa utumwa wa mataifa, lakini ahadi walikuwa nayo kwamba Masihi atakuja, atakuja kuwakomboa. Kwa hiyo walikuwa na hamu na shauku kubwa, walikuwa wanamsubiri kwamba Masihi atakuja. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 6, hata Herode aliposikia Yesu amezaliwa, aliwaendea waandishi kuwauliza, je, mnavyofuatilia huyu Masihi, huyu Yesu atazaliwa wapi? Wakamwambia atazaliwa Bethlehemu. Maana walikuwa wanasoma, walikuwa wanangojea, walikuwa wanasubiri. Hata yule mwanamke Msamaria aliyezungumza na Yesu pale kisimani, alipozungumza aligundua akasema, au wewe ndiye Masihi tunayemngoja? Israeli lilikuwa linamsubiri Yesu kuzaliwa, Masihi kuzaliwa awakomboe, lakini hawakujua atakuja kwa namna gani. Ufunuo unasema ile ilikuwa ni mimba ya mwanamke, mimba ya taifa, anataka kuzaa, ana shauku ya kuzaa. Mstari wa 3, ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Vilemba 7 na pembe 10 ni sifa za shetani. Hizo tutazielezea nitakapokuwa tunajifunza sura ya 13. Lakini ni sifa za shetani. Kuna vilemba na pembe. Pembe zinaonyesha yale mamlaka, kile kiburi chake. Sasa nasema ilionekana ishara nyingine mbinguni, yani katika ulimwengu wa kiroho. Tazama joka kubwa jekundu lilikuwa na vichwa, sifa zake hizo. Mstari wa 4 unasema na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni. Sifa za shetani, ana vichwa, yana na kiburi, ana mamlaka yake na kiburi chake, alafu mkia wake unakokota theluthi ya watu. Yani ni mtu mkokotaji, ni mkokotaji, ni mdanganyifu. Ile kukokota theluthi ya watu ni kukokota watu, kuwapotosha, kuwavuta, kuwaleta katika dhambi, ndiyo kazi yake. Zile ni sifa zinazomwelezea huyo shetani alivyo, ambaye ni joka jekundu. Sifa hizo. Lakini tunapoendelea mbele, anasema na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto wake. Joka alikuwa tayari amesimama anasubiri mwanamke azae mtoto, huyo mtoto akizaliwa aliwe, amle. Hii inaelezea nini? Yohana anafunuliwa na kufafanua habari za kuzaliwa kwa Yesu. Alipozaliwa Yesu, joka alikuwa tayari amejiandaa kumla, kumuua, kumwangamiza, ili Yesu asifanye kazi duniani. Ni joka limejitayarisha. Mwanamke akizaa mtoto, wengi wanapomsema mwanamke wanamsema ni Mariamu, lakini kwa kuwa anazungumzia mwenye nyota 12, tunajua sio Mariamu, ni taifa la Israeli. Ili akizaliwa huyo mtoto katika ahadi za taifa la Israeli, joka yuko tayari kumla yule mtoto, amuue. Unapokwenda ule mstari wa 9, wa 6, Unasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Yohana anatoa ufunuo huu kuhusu kazi ambayo yule joka alipotaka kumla mtoto, alipotaka kumwangamiza Yesu Kristo. Mnafahamu wote jinsi Herode alivyofanya kazi na mbinu mbalimbali ili kumwangamiza Yesu. Hata aliposhindwa aliangamiza watoto wote wa Yerusalemu chini ya miaka 2. Ufunuo unasema yule mwanamke akakimbilia nyikani. Alikimbilia nyikani, mahali ambapo Mungu amemtengenezea mahali pa kumhifadhi ili wamlishe huko kwa siku 1260, kwa miaka kadhaa alishe huko. Kumbuka Mungu alimtuma, alimwambia Yusufu na Mariamu waondoke waende Misri ili wamuhifadhi mtoto Yesu atulike. Mariamu alikuwa anawakilisha taifa, alikuwa analiwakilisha taifa ili kumhifadhi Yesu aliye ahadi ya taifa. Alisema atakaa huko mpaka Herode atakapokufa. Na kweli walikaa Misri, hatuambiwi ni muda gani, lakini Herode alipokufa Yesu alirudi na wazazi wake katika nchi ya Israeli. Hapa Yohana anasema alikimbilia mahali ambapo Mungu amemtengenezea alishwe huko, atunzwe huko, ili asiuawe, ili asiliwe na yule joka jekundu. Maisha ya utoto wa Yesu yanaishia hapo kwa ufupi. Unapoingia fungu la pili mstari wa 7, anatoka kwenye maisha ya utoto wa Yesu alivyookolewa, anakuja kwenye hiyo. Ilikuwa ni vita ya joka, alitaka kumwangamiza maisha ya utoto. Sehemu sura hii ya 12 inashughulikia vita vya Yesu. Sura mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni vita vya utoto ili auawe. Mungu aliepusha. Mstari wa 7 inakuja vita ya pili, vita ya msalaba. Shetani aliposhindwa kumwangamiza utotoni, alitaka kumwangamiza kwa njia ya kifo cha msalaba. Kumbe hakujua ni mpango wa Mungu Yesu afe kwa ajili ya wanadamu. Mstari wa 7 unasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda. Yaani huyo joka malaika zake shinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mbinguni sio kule juu wanakodhani ya watu kwamba kuna mbingu nyingine huko. Hapana, mbingu ni katika ulimwengu mwingine wa kiroho ambao hatuoni kwa macho. Vita hivi vilifanyika katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimbingu. Joka mahali pake alishindwa, hapakuonekana mahali pake. Mstari wa 9 unasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mistari hii watu wameipotosha wakielezea kwamba inazungumzia habari za kufukuzwa shetani mbinguni, kwamba shetani alikuwa mbinguni, alipomkosea Mungu, Mungu alifanya vita naye, vita vilifanyika mbinguni. Baada ya vita huko kupigana, shetani akashindwa, alafu na malaika zake, Mungu akamtupa duniani, akatoka mbinguni akaja duniani. Ndiyo chanzo cha kuwepo kwa shetani duniani. Wanatumia maandiko haya, wanaunganisha maandiko ya Isaya 14 ambayo ukweli hayamsemi shetani, alikuwa anamsema mfalme Nebukadreza wa Babeli.
Wanatumia sura nyingine ya Ezekieli 28 ambayo ukweli haimsemi shetani, ilikuwa inamsema mfalme wa Tiro ambaye Mungu alimbariki baadaye akawa na kiburi. Wanatumia sura nyingine ya Ufunuo 12 kuelezea jinsi Mungu alivyopigana na shetani mbinguni akamtupa duniani. Sio kweli. Kwanza nikuulize, nikupe jambo la kufikiri. Kama Yohana alikuwa anatabiri, wanavyodai kwamba kitabu cha Ufunuo ni unabii, alafu Yohana anatabiri habari za kufukuzwa kwa shetani mbinguni. Je, ina maana wakati wa Yohana shetani alikuwa bado hajafukuzwa mbinguni? Ndio maana Yohana hapa anatabiri? Ina maana Yohana au Ufunuo ulikuwa unatolewa huu kama unabii wakati shetani bado hajafukuzwa mbinguni? Maana kama ilikuwa inatabiri juu ya shetani, kwa nini Yohana azungumze habari za shetani ambaye tayari alikuwa yupo duniani, amekuwepo toka Agano la Kale, amekuwepo toka Adamu, alafu Yohana atabiri habari za kufukuzwa kwa shetani mbinguni? Ni upotofu mkubwa wa maandiko. Ilikuwa ni vita vya msalaba. Yesu alipokuwa msalabani, ile ilikuwa ni vita ya kiroho, ilikuwa vita ya kimbingu, vita ya kiroho isiyoonekana kwa macho. Yale walioyaona wanadamu kwa macho, anapigwa misumari, anachomwa mikuki, anatoa damu, ilikuwa ni macho ya nje. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ilikuwa ni vita kubwa kati ya Yesu na shetani. Na shetani na Yesu alimshinda shetani msalabani. Ile neno la kumshinda ndio maana Biblia inasema akamtupa. Kumtupa katika nchi maana yake kumshinda msalabani. Alimshinda pamoja na nguvu na mamlaka zake. Kazi ya Yesu, alikuja duniani ili amshinde shetani, amnyang'anye mamlaka yake, awape waamini. Waamini wanaomwamini Yesu wapewe mamlaka. Sisi tunayo mamlaka leo ya kumshinda shetani
Kama ulikuwa mai
kwa sababu shetani alishindwa katika msalaba.
ile ilikuwa ni wakisema ikatokota nusu ya mai ile mafuta ya mwayo ikafufuka, na kama mulikuwa onja tena yu ndio sasa
Huyu mtu asaidiwe namna gani? Ana kelele kubwa. Kwa hiyo vita vilifanyika msalabani,
mama bongo
vita vilifanyika msalabani.
mama bongo.
Mstari wa 10, mstari wa 10 unasema hivi: nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Baada ya kifo cha Yesu msalabani, Yesu katika msalaba alitoa tangazo, alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Kazi gani Yesu alisema msalabani imekwisha? Alikuja kutimiza kazi ya kumshinda shetani, na alipokuwa na kata roho alisema imekwisha. Alimaliza kazi ya kumshinda shetani, vita vilikuwa vimekwisha msalabani, akasema imekwisha. Yohana anafafanua kwa upana zaidi kwamba lile tangazo la kusema imekwisha msalabani lilikuwa na maana kubwa, lilikuwa na maana ya mstari wa 10. Ule mstari wa 10 anasema maana yake ilisema sasa kumekuwa na wokovu, sasa kumekuwa na nguvu, sasa kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Je, wokovu ulipatikana lini? Ni baada ya kifo cha Yesu. Je, mamlaka yalipatikana lini? Katika msalaba. Je, ufalme wa Mungu ulipatikana lini? Baada ya kazi ya msalaba. Vitu hivi, vita hivi vilifanyika katika ulimwengu wa roho. Yesu alitangaza ufalme na wokovu na mamlaka ya Kristo na nguvu zote zilipatikana baada ya kifo cha Yesu, Yesu kumshinda shetani kwa njia ya kifo msalabani. Mstari wa 11.
Baada ya kushinda, Yesu analipa kanisa wale wanaomwamini kwamba wataendelea kumshinda, maana alimnyang'anya shetani mamlaka akawapa waamini. Mstari wa 11, wale wanaomwamini wataendelea kumshinda shetani kwa kutumia neno na kwa kutumia damu yake. Ndivyo tulivyo waamini mpaka leo. Yesu hakutuacha hivi hivi, tunaendelea kumshinda shetani, tunaendelea kumshinda na kumwangusha chini kwa kutumia damu na kwa kutumia neno ambalo ni upanga. Mstari wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Mbingu gani zinazoambiwa zishangilie? Ulimwengu wa kiroho ni makao ya waamini. Waamini wamehamishwa kutoka ulimwengu wa mwili. Tunapookoka tunaingizwa katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho unaitwa mbingu. Mbingu zishangilie, na wale wanaokaa ndani ya hizo mbingu washangilie. Wanaokaa ndani ya mbingu ni akina nani? Ni waliookoka. Waamini wanakaa ndani ya mbingu. Ni wakati tulionao, mbingu zishangilie na wanaokaa ndani ya mbingu washangilie, kwa sababu shetani ameshindwa. Tumepewa mamlaka ya kumshinda. Yesu ameshinda. Ushindi wetu, tunashangilia ushindi wa Yesu msalabani. Kazi ya kushangilia ni ya mbingu na wale wanaokaa ndani ya mbingu, ulimwengu wa kiroho, mbingu za kiroho na wale wanaoishi humo, wale waliookoka, waliomwamini Yesu. Ndiyo kazi yetu kushangilia ushindi wa Yesu Kristo. Maneno yanaendelea kusema, lakini ole, ole kwa nani? Anasema ole wa nchi na bahari. Nchi na bahari inawakilisha watu wasiomwamini Yesu, wasiomjua Yesu, kwao ni ole. Wanaomwamini wao washangilie, wale wasiomjua Mungu kwao ni ole, kwa sababu shetani ana nguvu juu yao, ana mamlaka juu yao. Kwa hiyo kitabu cha sura hizi zinaelezea vita vya Yesu ya utoto, ujana wake, zinaelezea vifo, kifo na msalaba. Naendelea na kwenda endelea na ile sehemu ya tatu ya kitabu cha sura ya 12. Nimesema sura ya 12 imegawanyika sehemu kuu tatu. Mstari wa 13 unaelezea vita nyingine. Sura ya 10 mstari wa 13. Naomba nisome kwa haraka. Anasema, naam, ni kweli ninapata shida, kuna kelele sana. Sawa. Asante, asante. Kama wanatusikia wazime hizo maiki, kwa kweli zina kelele. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwenye kipengele cha tatu katika sura ya 12. Mstari wa 13 ni kipengele cha tatu, kinasema, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanaume. Nataka nikwambie, mwanamke anasema hapa sio Mariam. Mwanamke ni taifa la Israeli. Alipoona shetani ameshindwa na Yesu, Yesu amemshinda kwa njia ya msalaba, yule shetani akawa na hasira na mwanamke. Yaani alikuwa na hasira, alimkasirikia yule mwanamke ambaye ni taifa la Israeli. Wale mnaosoma Biblia, baada ya Yesu kuondoka, je, majeshi ya Rumi yalishuka juu ya taifa la Israeli, yaliwapiga, yaliteketeza, yaliua watu wengi wa Yahudi, walibomoa na hekalu, wakauangamiza mji wa Yerusalemu. Hata Wayahudi wakakimbia, wengi waliuawa na wengi wakakimbia kuwa wakimbizi wa nchi nyingine na mataifa mengine. Lile taifa likabaki halina Wayahudi, waliwasafisha kabisa. Ndio kisa cha Waarabu na Wapalestina kuanza kuitawala nchi ile baada ya Wayahudi kukimbia kwa kupigwa na kuuawa na jeshi la Kirumi. Ufunuo unafafanua, unasema ile vita ilikuwa ni hasira ya joka baada ya kuona Yesu, baada ya kuona ameshindwa kwa vita ya Yesu Kristo. Na Yesu alipokuwa kabla hajaenda msalabani, aliwaambia Wayahudi hivi, akasema, laiti kama mungelijua amani, msingenikataa. Laiti kama ungejua yapasayo amani, maana baada ya kuondoka kwangu mji huu utahusuliwa, utaangamizwa, utabomolewa, hata lisisalie jiwe juu ya jiwe. Nimekuja nikiwabembeleza, mumekataa. Mungejua yanayopasa amani, mungeniamini. Yesu aliwaambia Wayahudi maneno haya katika Injili ya Luka, tunasoma hivyo sura ya 19. Ufunuo unafafanua kwamba baada ya joka kuona ameshindwa katika ile vita vya msalaba, Yesu amemshinda, hasira zake zilimwendea mwanamke. Wayahudi walipigwa na mataifa na majeshi waliondoka. Mstari wa 14, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali pake hapo alipo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule aliyoutoa yule joka katika kinywa chake. Hasira za shetani zinafananishwa na kwamba inatolewa mfano kwamba alitema maji, mto ulitoka ndani ya kinywa cha joka, yani cha shetani, ili kilete mafuriko, mafuriko kwa Wayahudi, mafuriko kwa mwanamke. Mto umchukue yule mwanamke umuue, ndio ile vitu vya kuangamiza. Lakini Biblia inasema nchi ikafunua kinywa ikaumeza ule mto, ikaumeza ule mto, mafuriko yaliyotaka kumwangamiza mwanamke. Anazungumzia juu ya mataifa yaliyowachukua Wayahudi na kuwapa hifadhi, kuwapa hifadhi kwa wakimbizi.
Sokone tiokona
Baada ya hapo, mstari wa 17, nasoma mstari wa 17,
Sina mafuta.
anasema
Mwenye ndausia nyumba ndeko.
joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Baada ya kuona ametaka kuangamiza Wayahudi, nchi imewasaidia. Biblia mstari wa 17 inasema, Ufunuo wa Yohana, maelezo ya Yohana yanaeleza kuwa yule joka akamkasirikia yule mwanamke, lakini hana cha kufanya, maana yule mwanamke amemshinda. Ndipo akaenda zake afanye vita na afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Ni wazao gani waliosalia? Wazao gani waliosalia? Baada ya kushindwa na yule mwanamke, kushindwa na wale Wayahudi, wameokolewa na nchi. Sasa akawageukia wazao waliosalia. Ni wazao gani hao? Ni watoto gani hao? Anasema wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Yaani wazao, hasira ziliposhindwa kwa Wayahudi, Zikawageukia wale wanaomwamini Yesu, wale walio na ushuhuda wa Yesu, wale wanaomkiri Yesu, akawageukia afanye vita na hao. Hivyo ndivyo vita vinavyoendelea leo. Wakristo waliookoka wanapigana na shetani. Alipigana na Yesu akashindwa, akataka kumwangamiza mwanamke, Mungu akamwokoa mwanamke. Hasira zake zikahamia kwa wale wanaozishika amri za Mungu, walio na ushuhuda wa Yesu. Ndiko hasira zake na vita vyake vikahamia, na ndivyo vinavyoendelea leo. Ukristo na wokovu ni vita vya kiroho. Tunapigana na shetani, tunapigana na vita vya kiroho, tunamshinda shetani na nguvu zake na kazi zake. Ndio maana tunahubiri Injili bila kumwogopa, tunaomba na kumfunga kila siku. Hana mamlaka, kwa sababu hasira zake zimegeuka kupigana na sisi tuliyomwamini. Kama hujamwamini Yesu, huna vita na shetani, huna vita na shetani. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hasira za shetani za joka zimehamia kwa wazao wale wanaozishika Mungu, wale walio na ushuhuda wa Yesu, wale ndio shetani anaofanya vita nao sasa.
Waliosalia wale wanaozishika amri za Mungu, wale walio na ushuhuda wa Yesu, ndio shetani anaofanya
Kwa hiyo nimekuelezea sura ya 12 ya Ufunuo mstari wa kwanza mpaka wa 6 ni vita kati ya joka na Yesu akiwa katika maisha ya utoto, ambayo joka alitaka kumwangamiza Yesu, lakini Mungu akamficha nyikani, akamkimbiza Misri ili atunzwe, ahifadhiwe mpaka Herode atakapokufa. Vita vya pili ni vya msalaba. Shetani aliingilia akidhani anaweza kumshinda Yesu kwa njia ya msalaba, lakini Yesu alimshinda msalabani, akavunja nguvu zake, akamtupa chini, akatupa mamlaka yake sisi, na anatuambia tufurahi na kushangilia tunaokaa katika mbingu, maana shetani ameshindwa na wokovu umekuja na mamlaka yamekuja na 12 ya Ufunuo. Watu wanaielezea kwamba hii mistari ya 7 inahusu kufukuzwa kwa shetani mbinguni. Yaani shetani alikuweko mbinguni mpaka hasira zake zikahamia kwa waamini ambazo zinaendelea mpaka leo. Na vita hii inaendelea kwa sababu gani? Kwa sababu tunamshinda kwa neno, tunamshinda kwa damu, tunamshinda kwa mamlaka tuliyopewa. Maana yeye alinyang'anywa mamlaka, sisi tukapewa mamlaka. Hiyo vita inaendelea. Kwa wasio na nguvu ya kupigana kiroho, wanaangushwa kila leo, wanaangushwa kila leo. Wale waliosimama na neno la Mungu na damu ya Yesu wanamshinda shetani kila leo. Sura ya 12 inaelezea vita vya Yesu na vita pia, kwamba sura hii inazungumzia habari za kufukuzwa kwa shetani mbinguni. Hayo ni mawazo ya watu. Shetani alikuweko toka zamani. Adamu anazaliwa, shetani yupo. Vizazi na vizazi vinaendelea, shetani yupo. Ufunuo unatufafanulia kazi ya Yesu Kristo ya kuzaliwa kwake, msalaba wake, pamoja na ushindi unaopatikana katika kanisa leo. Nataka nikutie moyo ndugu yangu naye nisikiliza. Ukielewa kitabu cha Ufunuo kina siri nzuri sana za kutujenga, za kutuimarisha na kujua mpango wa Mungu juu ya kanisa. Kwa kuwa watu wamedanganywa, wamesema kitabu hiki kinatabiri mambo ya mbinguni, wanakiogopa kukisoma, wengine wanafundisha uongo. Hapana, kitabu hiki kipo kwa ajili yetu, kinatufafanulia kazi ya Yesu Kristo na siri zilizomo katika utumishi wa Yesu na unabii wa Agano la Kale na matendo yaliyotendeka. Kinatufafanulia ili tujue kwamba kumbe hasira za joka baada ya kushinda na Yesu zimehamia kwetu, ili tusiishi kizembe, tuishi kwa imani, tuishi kwa neno la Mungu, tuishi kwa maombi, tuishi kwa ushujaa, maana vita vinaendelea na Yesu atakuja kuviamua vita hivi. Kwa hiyo sura hii ya 12 nadhani nimeielezea kwa kuimaliza, kuondoa upotofu wa kusema inatabiri mambo ya mbinguni.
Hakuna vita mbinguni vilivyofanyika na havitafanyika, kwa sababu Mungu hawezi kufanya vita na kiumbe yeyote. Yesu hawezi kufanya vita vya mwili na kiumbe yeyote. Vita vyetu ni vya Mungu ni vya kiroho. Mwanadamu yeyote anayepigana na watu wa Mungu anapigana na Yesu. Biblia inaposema hata mnyama au mpinga Kristo atapigana na Yesu, hakuna kiumbe kinachoweza kupigana na Yesu. Hakuna kiumbe kinachoweza kupigana na Mungu. Lakini kiumbe chochote kinachojaribu kupigana na watakatifu, kupigana na waamini, kupigana na watumishi wa Mungu, huyo mtu, hicho kiumbe kinapigana na Mungu. Ndio maana ya Biblia. Unadhani ni nani anaweza kupigana na Yesu kwa vita vya mwili? Nani anaweza kupigana na Mungu? Hakuna. Hakuna. Yule anayepigana na wewe ukiwa katika Yesu anapigana na Yesu. Ndio maana Biblia inasema awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho langu, awapigaye ninyi anapigana na mimi. Na Yesu akubariki msikilizaji wangu. Naamini nimeielezea hii sura ili kukuonyesha kwamba ni sura ya vita, sio unabii. Na sura hizi, sura ya kwanza ilipita, sura ya pili ilipita, sura ya tatu inaendelea na kanisa na waamini, na wewe na mimi tumo ndani yake. Mungu atubariki, Mungu atusaidie kusimama na kulielewa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen.